Maisha na Afya wiki hii tunaangalia majaribio ya kisayansi yanayoendelea kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19. Je, usalama wake uko vipi? Utawasikia wananchi wakizungumza kuhusu suala hili la chanjo ya majaribio. Na shirika lisilo la kiserikali I Support Girls linaleta matumaini kwa wasichana wasiojiweza. Unatazama Maisha na Afya kutoka hapa mjini Washington DC. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Zaidi ya chanjo 160 hivi sasa zinafanyiwa majaribio katika maabara mbalimbali ulimwenguni, ambapo chanjo 15 hivi sasa zipo katika utafiti huko barani Afrika, hapa nchini Marekani pamoja na Ulaya. Majaribio haya ya kisayansi ni utafiti unaofanywa na wanasayansi wakiangalia pia kama tiba mpya ya chanjo ni salama na inaweza kutumika kwa binadamu. Chuo Kikuu cha Oxford cha Uingereza kimeelezea majaribio yake ya kwanza ya chanjo kwa binadamu dhidi ya COVID-19 huko Afrika Kusini, wakati kesi mpya za virusi vya korona zinaendelea kuongezeka katika sehemu mbalimbali za dunia, na kumekuwepo pia na ongezeko la wasiwasi juu ya fursa ya kupata tiba mbadala itakayookoa maisha ya watu.
Afrika Kusini inaendelea na majaribio ya kwanza ya chanjo dhidi ya virusi vya korona, wakati idadi ya watu wanaoambukizwa na virusi hivyo inaongezeka Afrika na sehemu nyingine za dunia. Watafiti wa chuo kikuu cha Witwatersrand mjini Johannesburg walianza majaribio wiki iliyopita ya chanjo iliyotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford Uingereza, wakiwashirikisha takriban watu 2,000 waliojitolea.
I feel a little bit scared, but I want to know.
Ninahisi kushikwa na uoga, lakini ninataka kujua kile kinachoendelea kwenye swala hili ili niwaeleze marafiki zangu na watu wengine nini kinaendelea juu ya utafiti huu.
Wataalamu wa afya kote duniani wamekuwa wakifanya juhudi chungu nzima kutafuta chanjo ambayo ni muhimu kuweza kusitisha kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa ambao umeua zaidi ya nusu milioni ya watu duniani kote. Shabir Madhi, profesa katika kitengo kinachohusika na masuala ya chanjo kwenye chuo kikuu cha Witwatersrand, alieleza zaidi juu ya utafiti huo.
For this particular vaccine, and in fact for any COVID-19 vaccine, this is
Hususan kwa chanjo hii na pia kiuhalisia kwa chanjo yoyote ya COVID-19, huu ni utafiti wa kwanza ambao unafanyika kwenye bara la Afrika, lakini katika hali yoyote ile utakuwa wa kwanza kati ya angalau utafiti wa chanjo 3 hadi 4 nyingine za COVID-19, chanjo tofauti ambazo zitafanywa nchini Afrika Kusini katika kipindi cha miezi 6 ijayo.
Chanjo hii inayosimamiwa na chuo kikuu cha Oxford tayari imefanyiwa majaribio huko Uingereza, mahala ambako watu wanaojitolea 4,000 wameshiriki, na majaribio yanafanyika Brazil vile vile. Juhudi za kupata dawa ya kutibu virusi hivi zinakwenda kwa kasi huko Afrika Kusini, taifa ambalo idadi ya wagonjwa imevuka 150,000 na ndio nchi inaongoza kwa idadi kubwa ya watu walioambukizwa huko Afrika. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamekuwa wakipinga majaribio hayo, huku maandamano yakifanyika wiki iliyopita kupinga kufanyiwa majaribio ya chanjo huko Afrika.
I'm not happy at all. I mean, this feels like 1980.
Sina furaha kabisa, kama mwaka 80 wakati wa HIV. Ni kama tunarudia kule tena, na hivi sasa wanafanya mbele ya macho yetu.
Matumaini ni kwamba kushirikishwa kwa Afrika Kusini katika utafiti huu kutalihakikishia bara la Afrika kupata fursa ya kufanya majaribio ya chanjo siku za mbeleni na sio kuachwa nyuma bila ya kushirikishwa na kutofahamu kile kinachoendelea ndani ya utafiti wa chanjo za majaribio dhidi ya COVID-19.
Tukiwa bado tunazungumzia kuhusiana na chanjo ya majaribio huko barani Afrika ambayo imezua utata miongoni mwa baadhi ya watu, Maisha na Afya imezungumza na wananchi kadhaa ili kujua iwapo wapo tayari kupatiwa chanjo mara itakapokamilika au wanajihisi vipi kuhusiana na chanjo hii. Haya ni maelezo kutoka kwao.
Nafikiri chanjo ni nzuri kwa sababu itasaidia kwa ugonjwa huu. Kama chanjo ni nzuri, basi sina shida nayo. Wengine wanasema chanjo ya corona itatufanya tuugue zaidi, lakini kama chanjo ni nzuri na itatusaidia, sina shida na hilo.
Pour les vaccins, normalement, il n'y a pas encore eu de vaccin.
Hakuna chanjo dhidi ya COVID-19 mpaka sasa. Sipendezwi na ukweli kwamba wanafanya majaribio barani Afrika. Nimeona kwenye televisheni kwamba wanafanya majaribio Afrika Kusini, lakini sijui kama itafanya kazi. Kwa mimi hakuna chanjo bado. Kwa kawaida wangejaribu kwa wanyama kwanza kabla ya kufanya kwa binadamu. Hatuwezi kuwa tunafanya majaribio Afrika. Sisi ni wanadamu. Kwa nini hawafanyi majaribio katika nchi zao?
Maisha na Afya haikuishia hapa. Imezungumza na Profesa Diki Akamori ambaye yupo katika kitengo kinachofuatilia chanjo ya majaribio barani Afrika ili kujua mtazamo wake kuhusiana na hali inavyoendelea dhidi ya chanjo hii ya COVID-19 ambayo inafanyiwa majaribio huko Afrika Kusini. Hivi ndivyo anavyoeleza.
Trials are very, very important in helping to develop health products, develop products that we need for our health well-being, products to fight disease, or products within the continent of Africa.
Majaribio ni kitu muhimu sana katika upatikanaji wa dawa za afya tunazohitaji ili tuweze kuwa na afya njema. Dawa za kutibu ama kuzuia magonjwa ama kutambua kama tuna magonjwa ama hapana.
The systems are in place.
Ndani ya bara la Afrika kuna mfumo mzuri.
People, the regulators, ethics committees are in place.
Watu, mamlaka na kamati za nidhamu ziko vizuri. Watu wako na elimu nzuri na wako na uelewa wa kutoa maoni kuhusu majaribio kwenye bara hilo.
They are very well trained. They are very
Siku ambazo watu walichukulia majaribio kama mchezo zimekwisha.
effective in their review and the oversight that they provide for clinical trials on the continent.
Siku za watu kutoka nje ya bara la Afrika wakienda katika vijiji ama miji na kufanya majaribio zimekwisha.
Now, gone are the days when clinical trials
Ni vigumu sana kufanya hivyo kwa sababu kila nchi ina utaratibu.
Katika kipindi cha msimu wa joto kali ni lazima kutunza lips zako, yaani mdomo wako usikauke kutokana na msimu wa hali ya hewa. Kama lips zako zinakauka, tumia muda wa ziada katika ratiba yako ya siku na sugua lips za mdomo ukitumia mchanganyiko wa sukari na mafuta ya zaituni. Lips zetu zinahitajika kufanyiwa huduma sawa kama unavyotunza ngozi ya mwili wako. Unahitajika kuwa na ratiba ya kuhudumia lips zako. Zifuatazo ni hatua za kufanya ili kusaidia lips zako zisikauke. Chukua kijiko kimoja cha chai cha asali, sukari na mafuta ya zaituni. Changanya mchanganyiko huu katika bakuli dogo ili upate mchanganyiko ulio mzito kiasi. Paka mchanganyiko huu kwenye lips zako huku ukisugua polepole na kisha nawa kwa kutumia maji ya vuguvugu. Baada ya hapo, paka mafuta ya kulainisha lips zako ili kulinda unyevunyevu baada ya kukamilisha zoezi hili. Limao linaweza kutumika kama njia mbadala unapokosa mafuta ya lips. Chukua kijiko kimoja cha chai cha maji ya limao na matone 3 hadi 4 mafuta ya nazi, kisha changanya na paka kwenye lips zako kila siku kabla ya kulala, na uache hivyo usiku kucha. Limao linasaidia kupunguza lips kufifia na pia linasaidia kupunguza mabaka yanayoonekana kwenye lips. Hivi ndiyo namna ya kutunza lips zako zisikauke kutokana na msimu wa mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwa jina naitwa Jason James, ni mkazi wa Dar es Salaam. Swali langu linahusiana na matatizo ya moyo. Je, matatizo ya moyo yako mawili peke yake, yaani presha kupanda na presha kushuka, au kuna matatizo zaidi? Tungependa kupata elimu ili tuweze kupata ufahamu zaidi.
Kuna magonjwa mengi ya moyo ambayo sio moyo peke yake, kama moyo na pamoja moyo unahusiana na mzunguko wa damu na mishipa yake yote ambayo inazungusha damu mwilini. Mara nyingi huwa hatutenganishi sana, lakini kuna matatizo ya moyo kama ya kurithi ambayo mtu anazaliwa nayo kufuatana na nasaba ambayo tunaita congenital heart disease. Kuna magonjwa yanayohusiana na mapigo ya moyo ambayo tunaita rhythm ya moyo, aidha mwendo moyo kwenda kasi au kwenda taratibu au kwenda bila mpango. Kuna matatizo ya moyo yanayohusu mishipa ya moyo ambayo tunaita coronary artery disease, ni mishipa ambayo inazunguka moyo. Halafu kuna kuwepo na magonjwa ya kutanuka kwa moyo ambayo tunaita hypertrophic or dilated cardiomyopathy. Tuna matatizo ya moyo ambayo yanahusu moyo kufeli au kushindwa kufanya kazi, tunaita heart failure. Tuna matatizo ya moyo ambayo yanahusu valvu zilizoko ndani ya moyo, na kuna matatizo ya moyo ambayo yanasababisha mshtuko wa moyo, tunaita heart attack. Hizo ni baadhi tu ya matatizo makubwa ya moyo, yako mengine madogo madogo.
Unatazama Maisha na Afya kutoka hapa mjini Washington DC, kipindi ambacho kinakupa habari na ripoti mbalimbali zinazohusu afya duniani.
Wanawake wengi ambao wanapitia wakati mgumu katika maisha yao, huenda ikawa ni vigumu kwao kujikimu na baadhi ya masuala muhimu ya kulinda miili yao na kufanya wawe katika hali ya usafi. Shirika moja lisilo la kiserikali, I Support Girls, hivi sasa linatoa pedi kwa wasichana ambao hawajiwezi kujikimu katika masuala fulani juu ya maisha yao.
They've changed their quantities, but this is fantastic. This is really, really great. So is this the third time that your synagogue has collected? So I just am bringing in a variety of packages that have just shown up.
Nimekuwa nikileta vifurushi kutoka kwa watu mbalimbali.
They come from all over and they donate products and we can open up some.
Wanachangia bidhaa walizonazo na sisi tunafungua baadhi ya bidhaa hizo na kuzigawa kwa wasichana wenye kuhitaji. Wakati mwingine unakuta hundi ya fedha.
Oh, wow, a check. This is amazing because this really helps tremendously.
Hili ni jambo la kufurahisha kwa sababu kiukweli msaada huu unasaidia sana.
So thank you, Rebecca. And she donated a couple of bras.
Hivyo shukran kwa Rebecca.
Michael, I'm Jackson.
This is Riley. Riley, say hi to Jackson.
Riley, how are you doing, young man? Thank you, guys.
So they're here to help unload today.
Okay, I'm ready when you.
My kids help out regularly with Support the Girls, whether it's going to the post office to collect boxes.
Watoto wangu wananisaidia mara kwa mara katika taasisi hii ya I Support the Girls.
And then they've also joined me a couple times when everything is packaged and ready to deliver to a domestic violence shelter, a homeless shelter.
Wanakwenda ofisi za posta kukusanya masanduku na pia wanaungana na mimi mara kadhaa wakati bidhaa zimeshawekwa kwenye magari na zinasubiriwa kushushwa kwenye vituo vya watu wasio na makazi.
They've joined me in donating the products as well and getting to learn more about what these specific social service organizations do and what services they provide.
Wanaungana na mimi katika kuchangia vifaa pamoja na kujifunza kuhusu namna taasisi hizi zisizo za kiserikali zinavyofanya kazi na wanatoa huduma ya aina gani kwa jamii.
To learn more about what these specific social service organizations do and what services they provide.
Today we were bringing bras and maxi pads to this homeless shelter.
My boys are comfortable seeing and talking about bras and periods.
It's normal for a woman to have a period.
I Support the Girls. Love, love, love what you're doing. These are mostly bras for tweens and teens. I hope they will make someone happy. From Jennifer.
Cute lace, silky blue, the baby blue bow. Real nice. I took the black one and a beige one.
I hope that people can take away how basic some of these items are when it comes to dignity, when it comes to periods, that they don't have to worry where they're getting next month's period supplies from.
Nina matumaini watu watafurahia vitu hivi na kuvipa thamani pale linapokuja suala la hedhi. Hawana wasiwasi kwamba mwezi ujao wanapata wapi pedi za kuwastiri.
You feel better. And everything just goes better, kind of pretty much better.
I hope that people understand how much
Nina matumaini kwamba watu wanaelewa ukubwa wa thamani ya vitu hivyo na thamani ya mtu inaweza kuunganishwa na mtu asiye na makazi pamoja na thamani na vifaa vya hedhi ikiwemo sidiria.
of that self-worth and personal value can be interrelated with homelessness and dignity and bras.
What's up, everybody? This is Victor Oladipo of the Indiana Pacers.
Habari zenu wote, mimi ni Victor Oladipo wa Indiana Pacers.
Just want to encourage everybody to continue to be great citizens. Please use hand sanitizer.
Napenda kuhamasisha kila mtu kuendelea kuwa mwananchi bora.
Please yourself and the people around you.
Tafadhali osha mikono yako, tumia sanitizer. Jilinde wewe na watu wanaokuzunguka.
Obviously, we know it's a tough time right now, but let's work together to get this thing I'm a fan.
Tunafahamu kuwa ni kipindi kigumu hivi sasa, lakini tufanye kazi pamoja kumaliza ugonjwa huu.
I can't wait to play in front of you guys again.
Mpaka hapa ndiyo nakamilisha kipindi cha Maisha na Afya kwa juma hili. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kunitazama. Ninakutakia afya njema popote pale ulipo.